Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana,
Hujambo. Je, unajua Bwana Yesu na watu wanaofanya mapenzi ya Mungu wana uhusiano wa aina gani? Tutaona tukiendelea. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko mlango wa 3 kifungu cha 32 hadi cha 35. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Bwana Yesu anasema maneno ya maana sana. Hebu niyasome tena. Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Kabla ya Bwana Yesu kuyanena maneno haya, tunamuona akiongea na vikundi mbalimbali vya watu. Katika Marko 2 kifungu cha 23 hadi cha 28, tunamuona akiongea na kikundi cha Mafarisayo. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa ni wakuu wa dini. Bwana Yesu na wanafunzi wake walikuwa wakitembea na wakavuja masuke katika siku ya Sabato. Mafarisayo walipoyaona hayo, wakawashutumu, wakasema wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato. Yaani wao badala ya kumuona Yesu na kutambua ya kwamba yeye ndiye Masihi na kumkaribisha na hata kumfuata, tunaona wanamshutumu. Wao wanamtafutia mashtaka na mwishowe watafurahia watakapomuona akiwa amesulubiwa. Tukiendelea, tusome katika kitabu hiki cha Marko, tusome mlango wa 3 kifungu cha 20 hadi cha 30. Tutakiona kikundi kingine cha waandishi. Nao waandishi wanapomuona Bwana Yesu akifanya miujiza, wanasema ya kwamba anafanya miujiza kwa nguvu za mkuu wa pepo. Wanasema kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Hawa ni watu ambao watu walidhani ya kwamba wanajua neno la Mungu sana, lakini tunaona badala ya kumtambua Bwana Yesu ya kwamba yeye ni Masihi na anatenda miujiza kwa nguvu za Roho wa Mungu, wao wanasema ana Beelzebuli. Tumeviona vikundi viwili vya watu, tumekiona kikundi cha Mafarisayo na tumekiona kikundi cha waandishi. Na tukisoma Marko mlango huu wa 3 kifungu cha 21, tunakiona kikundi kingine, nacho ni kikundi cha mama yake na ndugu zake, yaani familia yake ya hapa duniani. Hebu tusome neno hilo katika Marko mlango wa 3 kifungu cha 21. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Yaani hawa wanamtazama Bwana Yesu akifanya huduma yake na wanasema amerukwa na akili, amepagawa. Na diposa wanakuja kumkamata wamrudishe nyumbani. Hicho ni kikundi cha tatu. Na tukisoma Marko mlango huu wa 3 kifungu cha 13 hadi cha 19, tunakiona kikundi kingine, nacho ni kikundi cha mitume. Hao ni wale ambao Bwana Yesu aliwaita, nao wakatii na wakamfuata. Na hawa ndio tunawaona wakiwa wanamzunguka Bwana Yesu. Na katika Marko 3 kifungu cha 33 hadi cha 35 tunamsikia Bwana Yesu akisema hivi: akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote. Yaani tunamuona akiwatazama wanafunzi wake, akiwatazama mitume, akiwatazama wale ambao walimuamini na wakawa wanamfuata. Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Hawa ambao Bwana Yesu amewaita nao wametii na wanamfuata, wanamuamini na anawatuma na wanaenda, hawa ndio wanaofanya mapenzi ya Mungu. Na hawa ndio Bwana Yesu anawatazama na kusema ya kwamba hao ndio ndugu zake na dada zake. Ana uhusiano wa karibu sana nao. Mtoto mmoja mvulana aliteswa na kudhulumiwa na baba yake. Maisha yaliendelea kuwa magumu, akawa anapitia katika dhiki, na wakati ukafika akatoroka. Akaenda kukaa mitaani, mahali ambapo alikuwa analala nje sakafuni, na mahali ambapo alikuwa anakula mapipani. Maisha yakawa mabaya mno, lakini kwa sababu ya vile uhusiano wake na babake ulikuwa mbaya, akaamua ayavumilie ya mitaani na asirudi nyumbani. Maisha yakawa ya tabu, shida zikawa nyingi, na akawa kile ambacho alikuwa anatamani sana kuliko vitu vingine ni kupata chakula tu. Alipokuwa akila mapipani, mtu alikuja na akamwambia ya kwamba atamsaidia. Lakini kwa sababu alikuwa amewaona watoto wengi wakidhulumiwa, alimtazama na kutomwamini. Lakini aliposema ya kwamba atampa chakula, akaamua kumfuata. Alipomfuata, kwa kweli alipewa chakula. Na kile chakula alichopewa hakikuwa kama cha mapipani, kilikuwa chakula kizuri, chakula kitamu mno. Na pamoja na kupewa chakula, alipewa mahali pa kukaa. Akawa sasa halali sakafuni, bali analala kitandani. Hebu niifupishe hadithi, niseme ya kwamba huyo mtu alimuelimisha huyo mtoto, naye mtoto akafanikiwa sana kimasomo mpaka akaenda kusoma katika nchi za nje. Akasoma katika chuo kikuu katika nchi iliyoendelea, na akafanikiwa kwenda katika nchi ingine ambayo ni mojawapo ya nchi zilizoendelea sana duniani. Kijana akasoma na akahitimu vizuri na akawa anafanya kazi huko. Maisha yakawa yamebadilika sana, yameboreka, na akawa anayafurahia. Yule mtu ambaye alimtoa mapipani na akamfadhili alikuwa anamuamini Bwana Yesu, na pamoja na kumsaidia katika mambo mengi, alimsaidia naye pia akamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye na yule mtu ambaye alimfadhili wakawa na uhusiano wa karibu sana. Na alipokuwa akifanya kazi, akaamua ya kwamba hata yeye atawafadhili watoto. Bwana alimfanikisha na akawa na children's home, yani akawa ana mahali ambapo alikuwa anawasaidia watoto.
Akawa anawapa chakula, anawapa mavazi, anawaelimisha na akawa kielelezo chema kwa hao watoto. Watoto wakampenda na wakawa wanamuita baba. Huyo mtu akawa na uhusiano wa karibu sana na watoto kuliko uhusiano wake na baba yake aliyemzaa. Naye Bwana Yesu hapa katika Marko mlango wa 3 tunamuona akiwa na uhusiano wa karibu sana na wanafunzi wake kuliko uhusiano aliokuwa nao na ndugu zake waliokuwa wametoka katika tumbo moja. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu mambo yalibadilika. Ndugu zake Bwana Yesu walimuamini, wakamwamini akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndugu yake mmoja ni Yakobo, ni Yakobo ambaye amekiandika kitabu cha Yakobo. Hebu sikiliza vile Yakobo anavyoandika katika kitabu hicho chake katika mlango wa kwanza kifungu cha kwanza. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Yaani huyu Yakobo ambaye ni ndugu ya Bwana wetu Yesu Kristo anasema ya kwamba yeye ni mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo. Ananyenyekea mbele za Yesu na anamuita Bwana, hata anamuita Kristo. Na anapomuita Kristo anaonyesha ya kwamba anaamini ya kwamba Yesu ndiye Masihi. Sasa amekuwa mwanafunzi wake na ana uhusiano wa karibu sana naye. Ana uhusiano wa karibu sana na Bwana Yesu kwa sababu sasa anayafanya mapenzi ya Mungu Baba. Ndugu mwingine wa Bwana Yesu ni Yuda, na huyu pia ameandika kitabu cha Biblia. Ni kitabu ambacho kinaitwa Yuda. Hebu tusome kitabu hicho kifungu cha kwanza. Yuda, mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Huyu ndugu yake pia anajiita mtumwa wa Yesu Kristo. Ananyenyekea mbele za Yesu na amemwamini akiwa Bwana na Mwokozi wake. Sasa anayafanya mapenzi ya Mungu Baba na hata anawaandikia waliopendwa katika Mungu Baba. Na wewe pia kama ndugu za Yesu, Yakobo na Yuda, unaweza kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako na uwe ukiyafanya mapenzi ya Mungu Baba. Na ukifanya hivyo utakuwa na uhusiano wa karibu sana na Bwana Yesu. Wanaofanya mapenzi ya Mungu Baba wana uhusiano wa karibu sana na Bwana Yesu, na ni ombi langu ya kwamba wewe utakuwa mmoja wao. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.